Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko makini katika kuona kasi ya uwekezaji nchini inaendelea kuimarika ili lengo la taifa la kuwa na jamii yenye ustawi mzuri linafikiwa. Akizungumza na mwakilishi wa kampuni ya ufuaji wa umeme kwa kutumia usarifu wa takataka kutoka Romania hapo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema serikali inaelewa fika umuhimu wa uwekezaji kwa vile ndio njia kuu ya kuongeza mapato sambamba na upatikanaji wa fursa za ajira. Amesema Zanzibar imeshajiweka tayari kuyaandaa mazingira rafiki yatakayotoa nafasi kwa taasisi, kampuni na hata mashirika ya kitaifa na kimataifa kutumia rasilimali zilizopo nchini katika kuwekeza miradi ya kiuchumi kupitia usimamizi wa mamlaka inayohusika na uwekezaji katika uchumi Zanzibar ZIPA. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameendelea kuhakikishia makampuni, taasisi na mashirika ya uwekezaji kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano wa kina ili wale walioonyesha nia ya dhati ya kuwekeza vitega uchumi wanakamilisha taratibu zao kwa wakati. Mapema mwakilishi wa kampuni ya ufuaji wa umeme kwa kutumia usarifu wa takataka kutoka Romania, Bwana George Alexandru, alisema uongozi wa taasisi hiyo ya uwekezaji uko tayari kuiunga mkono Zanzibar katika mwelekeo wake wa kuimarisha sekta ya uwekezaji. Bwana Alexandru alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba mradi wa ufuaji wa umeme kwa kutumia takataka unaokusudia kuanzishwa endapo watafanikiwa kupata fursa hiyo utatengewa dola za Kimarekani milioni 100. Amesema kwa mujibu wa uzoefu wa kampuni hiyo, takataka zenye kiwango cha tani zipatazo 180 zikisarifiwa vyema zina uwezo wa kufua megawati za umeme 11.5. Mwakilishi huyo wa kampuni hiyo ya ufuaji wa umeme kutoka Romania alifahamisha kwamba utafiti wa awali uliofanywa katika jaa kuu la kutupia takataka lililopo Kibele unaonyesha lina uwezo wa kutosheleza kuanzishwa kwa mradi huo. Nikiripoti mimi Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
This is mine. Huh?